Mimi kwa majina naitwa Mohamed Saidi Mwapakia, mkazi wa Tuatugawe. Hapa bwana, tatizo liloko hapa bwana, sisi tuna shida ya maji. Mvua ikinyesha ni baraka na huwa pia tunapata vizuri vyakula, lakini na mvua pia ikinyesha huwa unapata usingizi mzuri. Lakini shida hapa sisi hatupati usingizi mzuri, miaka nenda miaka rudi. Mvua ikinyesha sisi mvua inatuingilia kwa majumba, inaingia mlango wa nyuma, mlango wa mbele. Kwa hiyo mvua ikinyesha sisi huwa tuko na tension kubwa sana. Huwezi kulala, uko alert, huwezi kwenda chooni ukarudi ukasema ati wacha nipige usingizi kidogo. Wewe ukitoka chooni ukija, wewe unazoa maji unatupa huko, mpaka majirani wenyewe, nyumba zote karibu mtaa wote huu inakuwa sasa unasikia usiku vindoo vinafanya ngiri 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 ngiri, ni watu wanatoa maji. Kwa hiyo sasa sisi tunaomba kama watu wa county, kama ni kansela, kama ni governor, atufanyie msaada hapa kwetu. Na mimi naona huu msaada, tuna kansela mwingine ule wa kitambo alifanya, lakini mimi naona ile haikuwa suluhu. Suluhu hapa kwetu pale katikati ambapo maji yanajaa mengi, mimi nilikuwa naomba kama kuna kuja engineer, yule engineer aje pachimbwe, pakishachimbwa kuwekwe pipe kubwa, manake hapo ndio main maji yote yanakuja pale. Alafu ile pipe iwekwe na washout. Washout ni maji ambayo yatotokezea huku mbele, sasa ambayo yanaenda huko mbele mbele. Sisi hapa at least tutapata afueni, tutakuwa hatuna matatizo ya maji. Lakini kama sio hivyo, hata hizi nyumba zetu zitaanguka anguka. Kama hivi juzi hivi, hii mvua ya juzi na jana, choo pale imeanguka. Kuna pale kwa mzee wetu pia jirani pia naye pia kuna kitu yake nani iliharibika. Wajua ni mambo mengi. Sasa sisi hatuwezi kujitetea ati vipi, na maji yakija, unajua hii njia ilikuwa ni njia ya maji. Sasa tukisema ati tunaizuia hayo maji yasipite, maji huwezi kuyazuia kwa njia yake. Maji kama njia ni njia yake inapita, na lazima inaweza kubomoa hata kama ni ukuta. Hata ukajenga ukuta vipi inabomoa. Lakini sisi tunaomba sasa hii kama ni county governor, county government, kama ni governor, kama ni mbunge, aje siku moja, aje na engineer. Tunataka kufanyiwa kazi na mtu engineer, si tusifanyiwe na mtu ati local wa kawaida. Engineer ambaye anajua, anaweza kama akachimba shimo pale ikawekwa washout. Akichimba ile shimo maji yatakwenda yawekwe pipe, yatatoka barabarani. Yakitoka barabarani itakuwa vizuri. Pale alipochimba pale kwenye hiyo kuchimba aeke kama chungio, karatasi, mikebe, hizi pampers zitakuwa haziingii pale. Lakini kama sio hivyo, sisi hatuna budi, itakuwa miaka yote, miaka nenda miaka rudi, sisi ni hivyo hivyo.
Kwa jina ni Mahad Hassan, chairman Kisauni constituency ya Kushite, na eneo hii mimi ndio chairman ya kiongozi ya area hii. Shida ambayo leo tunakujia kwa ambaye anafuatiliza hiyo mambo ya mvua ya ambayo umetuleta, kwamba hii mvua anaingia na mlango na nyuma na bakadirisha, kila mahali anaingia naye. Alhamdulillah, ikiwa mvua kija, sisi tunahofia shida yetu. Hata sasa ndani ya nyumba maji iko. Tunaomba msaada wa ndugu zetu na viongozi wetu ambaye ametukumba, hiyo tushirikiane ili tusaidike, usuluhu utapatikana namna gani. Na kawaida binadamu, hii shida aliyoleta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio tu mtu analetea sisi ama hivyo. Hii analeta Mwenyezi Mungu ndo analeta, lakini hii ni dharura ambayo wanatukumba, sio leo na sio jana. Ni kama mvua ikionyesha kila maka nenda rudi, maka nenda rudi, tatizo letu ni hiyo. Lakini mimi kama leo hivi nimejitokeza kuwajitoa mwanga, kueleza wenye hajui hajue, wenye kujua anajua. Hiyo ndio ilikuwa kata.
Kwa jina naitwa Omar Alkibwana, jina maarufu ni babake ama mzee wa Arsenali. Sisi wakaaji wa hapa Magogoni Kagujo, nasikitika sana. Twaomba viongozi tuliowachagua, kansela, mbunge, gavana, wakiona mambo kama hivi, mvua imenyesha hasa kwa huku kwa sehemu za Kisauni, waje watembelee, ama wakiona jambo lolote, wakisikia kuwa kuna mahali kumeingia maji, majumba yameporomoka, watembelee. Hatujaona hata kiongozi mmoja akasema ametembelea Kisauni upande fulani, ameona hivi, ameona hivi. Hakuna. Ni sisi wenyewe wakaaji tujipiganie piganie. Kama hapa sasa nilipo mimi kwenye hii nyumba ndani, mvua ikinyesha maji hayaendi. Ushaona hili hasa haya maji yote hujaa hapa, ukisimama maji yako hapa.
Mtaa mzima maji yote yataingia yote.